Binadamu anapozaliwa huzaliwa katika mazingara maalum ya kidini. Halaika yake huwa aidha Wakristo, Waislamu, Wahindi ama dini zingine ambazo zimewahi tokea. Kuna wengine ambao huzaliwa na kukulia katika mazingara ambayo halaika yake hamwamini Mungu yupo ama miungu mingine huwa ipo. Hawa kwa kimombo tutaita atheist. Swala la kidini limekuwa ni la mtu binafsi, si kama ilivyo hapo awali, kana kwamba kila mtu katika familia fulani lazima wangekuwa katika dini fulani. Siku hizi mtoto anaweza zaliwa na Mkristo, lakini anapokuwa mkubwa anachagua kuwa Muislamu. Kuwepo kwa uhuru wa kuchagua dini ambayo mtu anajitakia kumeleta mashirika ambayo yameanza kupigana na wanaoabudu Mwenyezi Mungu. Kuna binadamu ambao wanaamini nguvu za kishetani, uchawi na mazingaumbwe. Wengi wetu tunayafahamu mashirika mawili tu ambayo yamewahi tokea: shirika la Illuminati na shirika la Freemason.